Bana, siku ya leo Jacqueline Wolper pamoja na mpenzi wake yani Rich Mitindo. Katika siku ya leo basi mastaa mbalimbali wameamua kuonyesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo wao wameamua basi kusherehekea siku hii ya Valentine. Basi kwake Rich Mitindo pamoja na Jacqueline Wolper ambao basi ni wanafamilia hao, basi wao wameamua kwenda Save Wildlife ambao hii ipo katika sehemu ya Kilimanjaro. Ninaifahamu vizuri sana sehemu hii, yani iko barabara ya kupanda Ngare, unatoka Sanya Juu pale unapanda Ngare upande wa kushoto utaona barabara inakunja, na mwisho wa siku basi sehemu hiyo ndio sehemu sahihi ambako katika siku ya leo Rich Mitindo pamoja na Jacqueline Wolper wameamua kwenda kujivinjari. Bana, video zinazosambaa basi unaona kabisa kuna twiga, zebra walioko pembeni, wao wamekaa katikati, angalau kidogo wanajipatia burudani katika siku hii ya leo basi. Lakini pia kitu ambacho kimenifurahisha zaidi basi katika sehemu hii, kama ambacho ulikuwa ukijui, basi unapata wasaa mzuri wewe, angalau kama ni kulala pale kuna sehemu ya kulala, kama ni sehemu ya kupiga picha unaweza pia ukapiga picha, mwingine anapiga picha yako. Nafikiri kwamba ni 50 USD almost kwa mtu kuingia pale hivi ni kama USD 50 tu kuweza basi kuingia pale. Kama so USD 50 sijajua kama imepanda au imeshuka mpaka kwa hivi sasa, lakini kwa kipindi cha mwisho kilikuwa pale laki moja, laki moja na pale kuweza kuingia. Lakini kwa hivi sasa basi kwake Rich Mitindo pamoja na Jacqueline Wolper basi ameandika kwamba Rich Mitindo, natamani kwa kila kitu kinacholeta tabasamu usoni mwako, furaha moyoni mwako, basi natamani kukupenda kama vile hakuna mtu mwingine aliyewahi kukupenda. My Valentine Wolper Stylish, I love you. Seva Wildlife. Hii Seva Wildlife nakupa tu siri, ipo huko Kilimanjaro. Ni sehemu ambayo ni nzuri sana kwenda kujivinjari na kwenda angalau basi wewe uende ku refresh, yani utaenda kupata burudani ambayo ni tofauti kidogo. Kwa hiyo wao wameamua kwenda huko kutoka Dar es Salaam mpaka Kilimanjaro kwenda kukaa na wanyama, ni sehemu ya kurefresh akili yao. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada katika siku ya leo. Wao wameamua kusherehekea kwa staili hiyo. Je, wewe umesherehekea kupitia staili gani? Au ndo haya tu husu katika siku ya leo? Basi mimi nimesherehekea nikiwa ndani. Bye bye for now.